The Mboni Show imedhaminiwa na PSPF.
Nina maneno matamu sana, nina maneno matamu, kwani wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu, kwani wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu mama. Ni wewe uliapa mbele ya mashahidi, ni wewe mi, ni wewe uliapa mbele ya mashahidi, ni wewe mi mama, mama. Nashindwa kula kula mama,
Oh mama,
nashindwa kulala mama,
oh mama,
kwani wewe ndo chaguo langu, kwani wewe ndo asali wangu.
oh mama, oh mama.
Asema nao we
Ifa Band wazee wa kibajaji, wana pakaya vijana kutoka Ifakara Morogoro, Tanzania.
rumba
Kamse kali longo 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 cha mamba.
chamamba sengile sengele kumoyo papa kabo patumbili ukabwa kama londo msolondo londo chulamba. Hey, hey. Mungu alisema mpaka Ifa Ben. Hey. Mungu alisema watoto Ifakara. Hey. Mungu alisema toto zebingwa. Mwanzo mapenzi huwa matamu, maneno matamu kutoka mdomoni na vitu vitamu nunuliwa dukani. Ukimpata mwema lazima ushikilie, ukimpata mwema lazima ushikilie. Aleli, sina ubaya na wewe wala chuki na wewe, ila tu nina maneno matamu sana, nina maneno matamu, nina maneno matamu sana, nina maneno matamu. Chaguo langu rumba, asali wa moyo wangu, kwani wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu mama.
Wewe hatari eh?
We dada Mboni.
Eh, ehe, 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 ah. Ehe. Mbona onyeshi? Asante, asante, asante. Ah, hii ndio Pasaka eh? Mwezi wa nne naanza nao vizuri ukiwa ni mwezi wa Pasaka. Kiukweli nasikia raha leo, nimekuja tofauti. Kama ambavyo tunakwambia The Mboni Show objectives zetu ni tano. Tuna educate, tuna inform, tuna inspire, tunafanya giving back to community eh? Na basi pia tuna entertain. Kwa hiyo leo nataka kuwa entertain, napenda mziki. Kwa wale ambao wanamjua Mboni Masimba, sio Mboni Show. Wale ambao wanamjua Mboni Masimba wanajua kabisa Mboni anapenda mziki. Yaani napenda mziki uko kwenye damu. Yaani napenda mziki kuliko chakula. Yeah, karibuni sana, karibuni sana katika The Mboni Show.
Asante sana.
Leo nasikitika sina audience, audience wangu wamekosa vitu vitamu, lakini nina imani nadhani nitafanya kitu kizuri kwa ajili ya wao ambao nitawa introduce kwenu. Mmeona wameanza na mziki, mziki mzuri. Yeye ni rumba eh?
Ndio.
Wameanza na rumba tamu sana. Ule wimbo unasemaje?
Wewe ni chaguo langu. Wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu.
Wewe ni chaguo langu. Eh?
Wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu.
Okay, wewe ni chaguo langu, asali wa moyo wangu. Basi naomba niwakaribishe Ifa Band kutoka hapa hapa Tanzania, lakini nitawaeleza kiundani Ifa Band ni kina nani. Ifa Band ni bendi ambayo imeundwa na vijana kutoka Ifakara. Kwa hiyo wenyewe wameamua tu ile neno lao la Ifakara wakaweka Ifa Band. Ni bendi ambayo iko mtaani, yani sio kama wana yani labda wana ukumbi wanapiga. Hawa wenyewe watoto wa Mburahati eh? Wako pale mtaa wa, I mean sorry, Mburahati kwa Madoto. Ni vijana kutoka Ifakara ambao wameamua kujiajiri wenyewe kupitia mziki wa band. Bendi hii Inapiga nyimbo mbalimbali ikiwa ni za kwao wao wenyewe wamezitunga, na pia hupiga kopi. Staili nyingi za kucheza wanabuni wao wenyewe. Kwa nataka baadaye watatuonyesha staili zao za kucheza. Bendi hii hupiga mtaani tu, nishakwambia hupiga mtaani tu. Basi angalia The Mboni Show, keep on watching The Mboni Show, alafu utapata mambo mengi kutoka Ifa Band. Leo unasikia raha, unajua ukiwa unapenda kitu alafu kitu kiko nyumbani kwako, unategemea nini? Ni raha tupu. Karibuni sana Ifa Band katika The Mboni Show. Mambo yanasemaje? Mtaani imekuwaje?
Kama
Kwa hiyo kwanza niwaulize swali la uzushi. Nyinyi mmeanzia bendi Ifakara au mlianzia hapa?
tulianzia bendi Ifakara.
Ah, okay, mlianzia bendi Ifakara. Na wakati mnaanza bendi Ifakara mlikuwa mko watu wangapi?
Tulianza na watu 6.
Oh, okay. Haya, hebu mwambie yule mtazamaji ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia katika The Mboni Show, bendi yenu ilianza mwaka gani na nani na nani ambao ndio ulianza nao au nani na nani ndio mlianza bendi yenu ya Ifa? Nadhani kama wapo au wengine hawapo mtatuambia.
Kundi letu kwanza alianzisha huyu bwana ambaye alikuwa na jamaa ambaye alikuwa anapiga, anaitwa Jafari Rashidi Ligomba, mtoto wa Ifakara Kilama.
Huyu anaitwa nani? Okay.
Huyu bwana alianzisha kundi pamoja na wenzake ambao mmoja wapo alikuwa kakake na wenzake, lakini baadaye ile kundi likaenda likasambaratika.
Mm. Mm.
Mimi huyu bwana ni mjomba wangu, muda wote nipo naye tukiwa hapo kijijini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaamua tena kuanzisha tena mara ya pili tena kundi lingine ambalo tulianzisha mimi na yeye, tukatafuta wadau wengine ambao nao maartisti ambao wanaweza kupiga vyombo ikiwemo tumba kama drama ambazo tumeungaunga wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na tukapata wenzetu kama 6 hivi.
Mm.
Baada hapo tukatoka Ifakara tukawa tunatembea na jaribu kusafiri safiri kidogo mkoa. Tukitoka Ifakara tunakuja Kiberege, tunakuja Mang'ula, tunakuja mpaka Mkamba Kidatu, tunaingia Mikumi, tunapiga piga hapo, kitoka pale kipata nauli tunakuja Morogoro, Morogoro mjini pale tunapiga piga.
Mm. Mm. Mhm.
Kipindi hicho yupo nani Salumu Kambala yupo pale Abudi, na tushaingia pale tukafanya kidogo kipindi.
Mm.
Tukatoka tukaingia sasa jijini hapa mwaka 2002.
Ah, okay. Kwa hiyo mko mjini Dar es Salaam, wenyewe wanasema Dar ndio kama New York. Kwa hiyo tangu 2002.
Ndio. Hapana, kabla hapo mwaka 2002 kwa nakuja kidogo, nakaa miezi miwili naondoka, nakuja naondoka mpaka mwaka 2009 ndo rasmi tumeingia kwa kuja kwenye mji.
Ah, okay. Naona mtawachosha nyinyi, naomba mkakae kidogo, alafu baadaye tukianza tena burudani nitawaita ili mwanze kutupe raha, si ndio eh? Kwa sababu najua wote hatuwezi kuongea kwa pamoja, sawa eh? Okay. Hebu basi nipate kujua majina yenu kwa ujumla, kwa sababu mnamjua Jafari, sawa, nishamuona Jafari. Kwa hiyo labda wewe ni nani na unafanya nini, labda kwenye bendi wewe ndio kiongozi au ni nani? Hebu tuambie kidogo.
Mimi naitwa Adam Daudi Ulmas Komba. Jina la kazi nafahamika kwa jina la MC Zombie Sura Babu, naongea hapa. Kazi yangu yani napiga bass guitar la asili kama hivi, na vile vile ni mkuu wa msafara katika kundi hili.
Okay.
Ndio.
AKA?
AKA MC Zombie Sura Babu.
Aya, Zombie. Kwa nini umejiita Zombie? Unaelewa kwanza maana ya zombie?
Najua manake.
Maana yake nini?
Najua manake kila saa mwenyewe ndugu jinsi nimependa nijiite jina, nimeamua tu nimependa.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa. Mimi nakuita hivyo hivyo Zombie, sura ya baba.
Ndio. Ya babu
Ya babu.
Ya babu, sorry, ya babu.
MC Zombie Sura Babu.
Ya babu. Jafari, na wewe kaka hapo?
Mimi naitwa Haruni Atibu Tangani, kwa jina la sanaa naitwa HB Masimango. Na kwenye bendi hii naimba na vile kiongozi wa bendi.
Okay, HB Masimango. Na kaka hapo?
Mimi naitwa Sylvester Kaimu.
Nani?
Sylvester Kaimu.
Ah, Sylvester Kaim.
Ya.
Selemani. Okay, karibuni katika The Mboni Show. Nataka muwe huru, mjiachie. Huwezi kujua bana, nani anajua? Mnaweza mkatoka hapa katika The Mboni Show nikashangaa Ifa Band mara ushapewa kituo maalum cha kupiga, mara labda unaweza ukapata hoteli ukapiga, ukaambia bwana muwe mnapiga sehemu fulani. Si unajua The Mboni Show inaangaliwa na watu wengi. Naomba niwaulize maswahiba. Sura ya babu. Ifakara wanalima sana mpunga, si ndio eh?
Kwa nini hamjajishughulisha na shughuli za kilimo mkakimbilia mziki?
Shughuli za kilimo na vile vile zinaendana na mtaji. Sababu uweze ukatoka kwanza tu kuingia kwenye shughuli za kilimo na huna mtaji wa kilimo. Afu vile vile mimi idea ya muziki upo kwenye damu, napenda sana muziki.
Okay. Kwa hiyo mziki uko kwenye damu yako muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Na Bwana Jafari unaniambiaje?
Hivyo hivyo, yani sisi tumezaliwa vipaji vya muziki kweli. Kwa tulivyozaliwa yani muli yetu ni muziki tu.
Sauti kidogo mpenzi.
Tuna kazini ni muziki, maana hata kulima hatuwezi.
Kwa hiyo hujawahi kulima, hujawahi kushika jembe?
Hata siku moja.
Haiwezekani Jafari. Du? Hey, kumbe wewe mayai. Mimi pia nakushinda kwa sababu mimi najua kulima.
Kweli. Eti kweli.
HB Masimango.
Mi nalima na nafanya kazi zozote zile ngumu ngumu, najishughulisha. Lakini kipaji changu naye muziki. Unaona? Na kwa sababu nilikuwa nikikaa kule nyumbani Ifakara nafanya shughuli zingine huku natoka naimba imba kipindi kingine naimba Bongo Flava na nini, watu wananishauri, bwana wewe unaye mbona una kipaji cha muziki, unajua kuimba. Kwa nini usijiunge na wenzako wale? Unaona, mkaa wote huko Dar es Salaam mkahangaika, mkaanza kupata mdhamini. Unaona? Na mkawa wasanii wakubwa mkapata maisha. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo nikaamua nijiunge na ndugu zangu. Lakini naye nalima na nafanya shughuli zingine, biashara zingine nazofanya. Yeah.
Safi sana. Kwa hiyo wewe ulianza na Bongo Flava.
Nilikuwa naimba Bongo Flava.
Ulikuwa una rap, unaimba au
Nilikuwa nachanganya changanya, naweza kaimba reggae, naimba R&B, na rap. Yaani unajua mtu unavyotaka uelewe wapi unakwenda kwanza, popote unachanganya hiki, unachanganya hiki, siku ya siku unashangaa unakaa sehemu moja.
unakaa sehemu moja?
Yeah.
Okay, hebu mkumbushe yule ambaye alikuwa anakujua enzi zile wakati wewe ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Hebu tupe akapela kidogo.
Suzia, ujue nakupenda mama, narudia nakupenda sana, malazi haya yangeweza tibika. Oh mama Suzia, ujue nakupenda mama, narudia nakupenda sana, malazi haya yangeweza tibika. Oh mama.
Asante, asante, asante.
Yeah.
Hebu nikuulize swali la uzushi. Kwa nini wanamuziki wengi wanapenda kuimba mapenzi, mapenzi, mapenzi?
Naimba mapenzi kwa sababu ndo nyimbo zinaipendwa sana kwenye jamii, na kama msanii labda unataka kutoka na watu wakufahamu na nyimbo yako ipendwe zaidi kwenye dunia sasa hivi, kwamba nyimbo mapenzi kidogo inaweza kuwa inalipa kuliko nyimbo zingine.
Okay. Okay, okay. Hebu niambieni lengo lenu kwa siku mnataka muwe mnaingiza kiasi gani cha pesa?
Sisi tunapenda yani tunaingiza pesa zaidi ya zaidi, kwa sababu pesa haina kusema ina wingi. Tunapenda tuwe na hela nyingi, ila sasa hii kazi unafanya naye zina muda wake, zinafikia kwamba tukipata kiwango hiki kidogo si inalizisha. Tukianza tukipatia kwenye 300,000, 400,000, 200,000, tunaona hapa kidogo tumepata, hata sisi tunaweza tukakizi mahitaji yetu. Lakini zaidi hapa ikishuka 150,000, 150,000, na kwa bado yani mahitaji yetu sio tukiza tupo wengi. Lakini kufanya kazi tukipata 300,000, 400,000, tunaweza tukaibudget hela yetu kama tunaweza tukaweka hela nyingine tukawa na familia zetu.
Okay, okay. Niambie sura ya babu Zombie. Wewe unasemaje kwenye swala la kipato?
Kipato. Kama alivyosema mwenzangu, tukipata kidogo 200,000, 300,000 kidogo angalau unakuta tukabalance hela nyingine na tukala nyingine kidogo tukaweka.
No, lakini ninavyosema kiwango, najua kama mimi nasema kiwango changu, yani leo ni rekodi labda show 3 au show 2, yani hicho ni kiwango changu. Sasa nataka nyinyi mniambie kiwango chenu, kwa sababu unaposema ndio yule ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia The Mboni Show ambaye anataka labda kuwasaidia, labda awaweke kwenye sehemu yake aweze kuwapa kazi. Kwa hiyo ni rahisi kujua okay, kumbe hawa kiwango chao labda nikiwapa 300,000 ndio kiwango chao ambao wamekitaka. Kwa hiyo kama kiwango chenu mnataka 300,000, labda mtu anasema mimi nitaongezea 100,000. Kwa hiyo ninaposema kiwango, yani sio 250,000, yani nitajie kiwango ambacho kiko.
300,000.
300,000.
Okay. Kwa hiyo kiwango chenu ni 300,000 kwa siku. Unaweza ukaniuliza labda unajiuliza huko uliko, yani kwa nini Mboni ameleta bendi hapa studio? Yes. Unajua kuna vitu ambavyo vinakuwa vinakugusa Kama binadamu, yani kuna vitu ambavyo vinakugusa. Bendi ziko nyingi na wajua watu wengi, lakini lazima kuwa kuna kitu ambacho kimenivutia, kimenipa kama wito. Hii ni kwa ajili ya Jafari.